Maisha yako hujaja kwa Shishi kwa ajili ya kitola, umekuja kwa Shishi kwa ajili ya mapenzi. Basi kama kuna mtu anaongea, mbeze, mpuuzi na usibishane naye. Wewe unyanyui vyuma wala ubebi vyuma, wewe you be strong teke teke. Baada ya kusema hayo, najua hapa tutakula na kunywa kwa usimamizi wa Ana. Hakuna vinywaji vitakavyopungua wala hakuna baadaye tutaanza kuambiwa kwamba jinunulieni, hakuna. Bali leo ni shughuli ya Shishi baby. Shishi ni mwanamke mhangaikaji, support huyu dada. Mpe mawazo mapya. Huyu dada ana akili sana. Ana watoto wazuri, lakini ana roho nzuri vile vile. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Asanteni wageni waalikwa. Asanteni mliozamia. Maana na nyinyi ni nafasi mojawapo ya Shilole. Hamjaalikwa lakini mmekuja. Na nyinyi mkiulizwa supu mnataka ya kongolo. Hapa hakuna supu ya kongolo, kuna ya mbuzi. Asanteni vyombo vyote vya habari Tanzania. Nyinyi mmekuwa mnatusapoti na mnamsapoti Shilole pamoja na Romy. Msimwache huyu kijana. Pambanaji, mhangaikaji na still picha mzuri Tanzania. Shishi utabaki kuwa Shishi. Malkia wa nguvu Tanzania hii ni Shilole. Mwanamke mwenye kujitambua nchi hii ni Shilole. Na mwanamke mwenye usubutu nchi hii ni Shilole. Asante. Baada ya kusema hayo, thank you, thank you, thank you Shishi.
Yeah. Bwana, makofi mengi sana kwa Steve Nyerere kwa maneno mazito ambayo ameyadondosha tairi hili hapa. Lakini pia kama nilivyowaambia, baadaye kuna masurprise ya kutosha, na tuko na watangazaji wengi, tuko na wadau wengi kutoka kwenye media tofauti tofauti, na hii shughuli inamhusu Shishi na hawa watu pia ni wetu ambao tunaishi nao kwenye mazingira ambayo tuko nayo. Moja kwa moja nipunguze idadi ya watu ambao wanatakiwa kuongea au kutoa tu salamu zao kwa ajili ya siku ya leo. Naomba nimkaribishe Dori kutoka ITV amtakie tu siku yake ya kuzaliwa Shishi. Karibu sana.
Mimi naitwa Dolly, natokea ITV na Radio 1. Radio 1 niko DJ Show na ITV niko The Base. Kwa Shilole, nakumbuka siku ya kwanza kabisa amekuja anafanya interview, kipindi kilikuwa sasa hivi kimekufa, kinaitwa Mambo Yoyo. Ilikuwa ni ngoma yake ya kwanza kabisa anakuja kufanya interview, na ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu nilikuwa naona the way alikuwa amejitoa katika, okay, niko kwenye filamu sasa hivi nimeingia kwenye muziki, na unamwona kabisa ni mtu ambaye alikuwa na passion kwa kile kitu ambacho anakifanya. Akikosea ama akifanya kitu, ni mtu ambaye alikuwa yani ukimwambia usipomwambia it's fine by her. Kwa hiyo kwa huu mwaliko ambao nimepata hapa na anapoendelea na safari yake, ni moja kati ya wanawake wa Tanzania ambao ni ma celebrities ambao wana uthubutu wa kufanya vitu vingi sana, na ukaona na anafanya na anaweza. Hajali wewe umesema nini. What comes first is her happiness kwanza. Furaha yake ni kwanza, alafu mambo mengine mtaongea, mtafanya nini, lakini ana uthubutu wa kufanya vitu. Maisha yake tunayafahamu alipotoka na struggle ambazo amezipata mpaka hapa alipo. Sidhani kama kuna mtu ambaye atamani kuwa mwanamke ambaye amestruggle katika maisha atamani kuwa kwenye nafasi ambayo yuko Shilole this time around. Kwa hiyo mimi nampa pongezi, aendelee kukaza buti na asante sana kwa mwaliko, na aendelee kukaza buti na mambo mengine yaendelee. Thank you for that. Happy birthday Shishi.
Asante kwa niaba ya ITV, huyu hapo ndo amewakilisha kuhusiana na tukio hili. Ambacho inamtambulisha kama producer kutoka Clouds TV. Karibu sana Kwisa.
Shukran. Bana, mimi nitazungumza kwa ufupi tu. Shishi ni miongoni mwa watu ambao wamenisupport sana kwenye vipindi vyangu vyote ambavyo nimevifanya kwenye TV tangia naanza masuala ya production. Nakumbuka mtu aliyetupa ratings kubwa sana kwenye TV tangia tunaanza kipindi cha Shilawadu alikuwa ni Shishi, na hata kipindi cha ICU ambacho niko na Juma Lokole na Maimartha.
Hapa nimefuzu. Kwa nimemaliza.
Hii inatufundisha nini? Wewe ndio mwenye shughuli yako, afu design ni kama mgeni mwaliko, alafu yeye ndo anaonekana kama ni special, ameingia na bouncer na waandishi hivi kaje?
To be honest, kwenye moyo wangu ni special. Na nataka niwaambie na wageni waaliko kwamba yule shemeji yenu ndio special leo.
Ah, shughuli inamhusu sana eh?
Yes, 100%.
Okay. Umetimiza miaka mingapi kwa ambaye hajasoma wala hajaona?
To be honest, sipendi kuwa muongo, kurudisha miaka nyuma, vyeti vyangu vinaonyesha tangu nimezaliwa, shule nilosoma. Nina miaka 33 sasa hivi. Yeah.
Makofi tafadhali kwa Shishi jamani, mbona kama watu